Walipokuwa wakimsifu Bwana na kumwimbia, hebu sema na kumwimbia, kuta za gereza zikavunjika. Tutaona kuona matatizo ya watu yakivunjika. Haleluya! Tutaona kuona mamia ya watu wakichoma uchawi, wakisarenda mbele za Yesu siku tatu. Hebu sema siku tatu. Sema siku ya leo, Jumamosi, kesho Jumapili. Haleluya! Sema mahali hapa patenda kuwaka moto. Hii ni kongamano la kusifu na kuabudu. Haleluya! Watu wengi wamefundishwa namna ya kumjua shetani, wamefundishwa namna ya kujua uchawi. Wiki hii tutakufundisha ya kwamba ni Mungu wa kweli tunamwabudu mahali hapa. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Kuna mahali ambapo Paulo alipita akakuta wameandika kibao Mungu asiyejulikana. Akakuta sema maandiko Mungu afanye nini? Paulo akawaambia mimi nawaletea Mungu anayejulikana. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Kwa popote ulipo unatutazama kwenye vyombo vya habari au sasa unapita barabarani, mahali hapa tutakuletea wiki hii Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sifa mwenyewe. Huko kazini kwako unaimba, huko kwenye biashara unaimba, huko kwenye masomo unaimba. Yaani ndani yako kuna kitu kinaendelea. Yaani kuna kitu unaweza sikiza, unaweza usione, lakini nataka nikwambie kuna namna fulani nyimbo zinavuta uwepo, aidha uwepo wa kishetani au uwepo wa Mungu. Ndio maana si kila nyimbo ya kusikiliza, kwa sababu nyimbo imebeba nguvu. Kuna rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji. Akiimba vimbe zinaondoka. Yaani akishika mic akiwa anaimba, ashangaa mtu vimbe zinaondoka. Yaani watu wanaponywa kwenye kuimba. Kwa nini? Kwa sababu nyimbo zimebeba nguvu na nyimbo zimeambatana na uwepo, inawezekana wa Mungu au wa kishetani. Kwa wakati unaimba, maana nguvu inashuka na mbingu inakuwa wazi, Mungu anashuka kukutana na mahitaji ya watu wake. Ndio maana wenzetu wa West, unajua mimi naangaliaga sana watu wa magharibi huko. Watu wa magharibi sio mchezo, wanacheza wapendwa. Watu wa magharibi huko West wanacheza, wanajua siri ya sifa. Yaani kule hakuna mchungaji, hakuna mzee wa kanisa. Yaani kila mtu kivyake vyake, kwa sababu amepata elimu na ufahamu na uelewa nini maana ya kumsifu Mungu. Kwa sababu hayuko pale kwa ajili ya watu, yuko pale kwa ajili ya Jehova. Haleluya. Ndio maana lazima tulitengeneze kanisa kwa habari ya watu wajue wanapokuja kanisani, hawaji kanisani kwa ajili ya mtu, wanakuja kanisani kwa ajili ya Mungu. Na wanapokuja kwa habari ya sifa, kwamba anajua kwa sababu hapa ninamsifu yeye, sio mwanadamu. Labda watu wa praise watu waangushe, labda waimbaji watu waangushe, lakini pamoja na wote lazima uwe na maneno ya sifa ndani yako. Yaani lazima uwe na maneno fulani ya kumuinua na kumtengenezea upambe huyu Mungu mpaka afike mahali lazima nifanye kitu kwa mwanangu. Kitu tunaelewa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Ongezeka sana Tanzania. Haleluya. Unajua hakuna kitu kizuri kama mnaanza kuona mnatoka hatua moja mnakwenda hatua ya pili. Tulikuwa tunasali pale, hatuna teniti, hatuna chochote. Mvua ikinyesha tunakimbilia hapa. Lakini hatua kwa hatua tunaona huduma inakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku mnapokaa magorofani mnasema hakika Mungu anaishi. Haleluya. Ngoja niambie kitu kimoja. Yaani kama kwenye maisha ya kibinadamu kuna process za ukuaji wa mtoto, hata kwenye huduma kuna process za kukua. Haleluya. Yaani chochote unachokiona ambacho kimeumbwa na Mungu, ambacho ni kiumbe hai, kina hatua ya kukua. Ndio maana hata maisha yako ya kiroho lazima yawe na hatua ya kukua. Haleluya.
Hata kwenye maisha yako ya uchumi lazima uwe na hatua ya kukua. Yaani chochote unachokifanya ukiona hakiongezeke, ndio maana Mungu ni Mungu wa maongezeko na mazidisho, kwa sababu kuna mahali ataanza na wewe, lakini hata baki pale ambapo umeanza na wewe. Yaani baada ya muda watu watashangaa na kwenda hatua nyingine, hatua nyingine, sema hakika Mungu wake anaishi. Haleluya. Piga makofi Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sema Jehova ni Bwana. Sema nakupenda Yesu. Hebu mchumu Yesu mwa. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine unafurahia baba yako. Unajua wakati mwingine hata mababa wanapenda kufurahishwa na watoto wao. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unajua ukiwa mtoto kipelembele, yani kwa baba, unajua kuna watoto kwa mfano kwenye familia, yaani mnaweza mkawa tano sita, lakini kuna mmoja tu moyo wa mzee au moyo wa mama. Yaani kama kuna jambo mnalitaka, unakosa mzee mkimwambia moja kwa moja akubali, mnamtumia yeye, bwana, hebu nenda kaongee na mzee, kaongee na bi mkubwa. Yaani kama hata bi mkubwa alikuwa anapinga pinga inga sababu ni moyo wa kwake. Nafika mahali anasema haya, haya nendeni. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni watoto wa nani? Ni watoto wa baba. Je, wewe ndio yule ambaye yaani ukisema baba anazunguka, baba anafanya kitu, yani lazima ifike mahali. Kama kwenye baba wa kawaida wa duniani, wazazi wa kawaida, kuna mtoto ambaye hata akimwambia baba yake neno, yani mzee, hata kama alikuwa anataka kukataa, inafika mahali lazima akubaliane. Ufike hiyo level kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani wewe ufike katika hiyo hatua kwa jina la Yesu. Yaani baba yako mbinguni anapokuangalia, yani kabla hujasema unajua kabisa mwanangu anataka kitu fulani, lazima akajibu. Haleluya. Unajua Petro, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Petro. Yaani kama sio kimbelembele cha Petro na kuuliza uliza maswali, kuna vitu vingi tusingevijua. Kwa sababu unajua Yesu alikuwa azungumzi pasipo kuambiwa kitu. Kwa hiyo maana yake anapoulizwa swali ndipo alipokuwa anajibu. Kwa hiyo maana yake kimbelembele cha Petro kimetusaidia sisi. Maana ilifika mahali jamaa anashangaa, nimeacha uvuvi. Mambo magumu mpaka mama mkwe anaumwa, Petro hata kumpeleka hospitali hana hela. Ndio neema jamaa akaingia pale, alipoingia jamaa akabwana, mkwe wangu anauma, akamshika homa ikamwacha akawatumikia. Baadaye akafikiria sana. Kafika mahali, wewe sio mchezo unajua. Petro akamuuliza, bwana, tumeacha vyote, tumekufuata, tutapata nini? Maana yake kuvua nimeacha. Inawezekana kwamba kuna kelele nyumbani napigwa, bwana vipi, mbona mambo hayaendi sasa hivi tunakula mlenda, kati kila siku tulikuwa tunakula samaki, tunabadilisha mambo mazuri. Sasa leo nashangaa inakuwaje? Sasa shinikizo la gari lilianzia nyumbani. Akasema bwana hapana, huyu jamani, huyu ndo kaniambia niache nyavu nimfuate nitakuwa mvuvi wa watu. Sasa bwana, pamoja nilikuwa nikivua samaki napata dili, napata pesa naleta nyumbani. Jamaa kaniambia acha kuvua samaki utakuwa mvuvi wa watu. Lakini hao watu sioni faida. Bwana nimeacha vyote mzee, nitapata nini? Haleluya. Hebu mpige makofi Petro aliye hai. Haleluya. Unajua kuna watu tukienda mbinguni unampiga unamwambia bwana big up, kwa sababu kweli hata na mimi kuna vitu niliviacha. Haleluya. Unajua sio rahisi. Mimi by professional ni marine engineer. Sio rahisi, unajua rafiki zangu wote wako kwenye mameli, wako Dubai huko. Siku moja nikutana na rafiki yangu mmoja Muhimbili, mwanangu wa mwisho anazaliwa. Ananihadisia mshahara anaochukua dola 3,000, dola 4,000, 5,000. Mimi sadaka shilingi 3,500 imezidi sana 10,000. Jumapili. Yaani nikafika kwenye, nimekaa kwenye benchi kaza kufika au nirudi kwenye fani. Unajua sio mchezo unajua. Haleluya. Lakini aliye juu lazima tulipe zaidi ya mabaharia katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Daudi alisema nikiangalia milima na mabonde msaada wangu unatoka hapa. Sema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Unajua sikiliza, unajua mtu asema eti ukiwa mtumishi wa Mungu wewe ni wa thamani sana zaidi ya watumishi wote unaojua duniani. Nafasi yangu mimi haina kustafu. Nafasi yangu mimi nastafu ninapoingia kaburini. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Unajua sikiza, kuna nafasi ambazo mtu anaweza akazipata, lakini akifika miaka 60 anastaafu, anaondolewa, hata kumbukumbu yake haipo. Lakini haijalishi ikoje, iwe mvua, iwe masika, iwe kiangazi, iwe vuli, mimi nafasi yangu ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mimi namwakilisha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hata aliweka kwenye hiyo serikali ndiye ninayemwakilisha mimi, maana mimi ni ambassador hapa duniani.
Haleluya. Hebu mpigie baba yetu makofi huyu Yesu. Hebu mwambie Yesu mzuri wewe. Yesu wewe mzuri. Tunampenda Yesu. Haleluya. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna aliyetembea na Mungu akabaki jinsi alivyo. Labda uwe na kona kona zako tu. Yaani una mambo mambo yako fulani. Lakini kama unakwenda hivi, yaani kama unakwenda sawa sawa na yeye anachokitaka, hakuna aliyetembea na Yesu. Huyu Mungu ninayemzungumza, niliyemwona kwa macho yangu, nikamshuhudia kwa mikono yangu, akitenda miujiza na maajabu isiyokuwa ya kawaida. Huyu Mungu, wapendwa, nataka niwaambie, hakuna aliyetembea na Mungu akabaki mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru sana mtumishi wa Mungu Fred Shilima. Huyu ni mzee wa matukio, sema mzee wa matukio. Unajua mkiona kama sasa Shilima, Shilima. Yaani unajua kwa sijaliona tangazo la tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa nafungua niko kwenye naangalia angalia kwenye simu yangu, nashangaa. Naona 8 8. Alafu ikatoka pale maombezi. Kasa naye bwana huyu jamaa. Yaani nani tunataka tupumzike, jamaa kashatuamsha tena. Haleluya. Mwambie jirani yako huyu ni mzee wa kubandika bandua. Haleluya. Pigia makofi baba yenu. Haleluya. Nampenda sana ndugu yangu Shilima. Tumetoka mbali sana na Fredi. Unajua mimi sikiza Dar es Salaam na watumishi wengi. Lakini jamaa akiniita ena kwa mdogo yani. Unajua ukweli, unajua mahusiano ni kitu muhimu sana. Mahusiano. Hivi mnanielewa? Mahusiano. Tumejenga mahusiano kwa muda mrefu. Tumefanya biashara. Yaani tumekula hela mimi na Shilima kwenye estate agency. Tumefanya biashara kubwa kubwa. Tunamshukuru Mungu. Mimi nikaanza kuwa mchungaji, yeye bado akaendelea kuwa mzee wa kanisa. Baadaye ananipigia, bwana nimeanza kazi mjini. Nikamwambia nikija nitakuja kuiona hiyo kazi. Na nikaja mjini nikaiona kazi. Na naona kazi inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Hebu mpigie Yesu huyu. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu nikiwaangalia leo ambao wameokoka kwenye hii huduma. Yaani nikajiuliza hivi nani wangewezaje kuokoka kama sio Shilima kuja hapa Bunju sokoni? Haleluya. Tuingie kwenye somo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu andika kuelewa nguvu ya sifa. Kuelewa nguvu ya sifa. Sababu kumbuka tuko kwenye, nani atasomea Biblia hapa? Kitabu cha Ibrania, tutaanza na andiko letu hapo. Waibrania sura ya 13 na mstari wake wa 15. Kuna nguvu katika sifa. Na ndio maana lazima kama kanisa kuna vitu vya msingi na vya muhimu sana kuelewa. Sasa kuna watu wanajua labda kumsifu Mungu labda kunatukia labda umri wa watu fulani, labda vijana au watoto. Lakini tunapozungumza nataka nikufundishe kuelewa nguvu ya nini? Ya sifa. Twende soma.
Nasoma Waibrania mlango wa 13 mstari wa 15. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana.
15 tu.
15.
Nasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Sema dhabihu ya sifa daima.
Sifa daima.
Yaani tunda la midomo iliungamanayo jina lake. Kwa maana yake kumbe kuna dhabihu za sifa za daima. Na hiyo dhabihu inatokana na midomo yako kulisifu jina lake. Unajua kuna aina nyingi za silaha.
Lakini leo nataka nikufundishe kuna silaha. Maombi ni silaha katika ulimwengu wa roho na analeta athari kwenye maisha ya mtu. Kufunga ni silaha, lakini sifa ni moja ya silaha kubwa sana ambayo mtu akielewa, mtu akijua, mtu akifahamu na akajua namna gani ya kutembea na Mungu katika kumsifu Mungu. Yaani nataka nikwambie, hiyo vita mbingu zinashuka zenyewe. Unajua kuna vitu unamfuata Mungu, maombi unamfuata Mungu aliko, lakini sifa inamshusha Mungu. Yaani sifa inamleta Mungu katikati yetu. Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya kusifu, unajua kuna watu wanachukulia sifa kitu cha kawaida sana. Yaani kama una ugonjwa, kama una changamoto, yaani kuna mahali hauoni njia. Yaani kuna mahali kama vile umekwama. Yaani kama vile hauoni mpenyo. Lakini unapokuja kwa habari ya kusifu na kumsifu Mungu, yaani unapoanza kusifu, Mungu anaangalia ni nani anayenisifu. Kwa hiyo anapoangalia lazima ashuke. Na anaposhuka lazima afanye kitu kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana ukiwa na moyo wa sifa, yani watu wenye moyo wa sifa siku zote ni watu ambao hawazuiliki. Mtu yoyote mwenye moyo wa sifa, haijalishi kuna mlima Kilimanjaro umesimama, haijalishi kuna mlima Everest uko mbele yako umesimama, lakini kwa sababu umezibeba sifa za Mungu, nataka nikwambie mlima unayeyuka, shida inaondoka kwa sababu umembeba Mungu. Sababu maisha yako yamejaa sifa, maisha yako yamejaa sifa, moyo wako umejaa sifa, na ndio maana lazima uwe na sifa za Mungu ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Andika malengo ya sifa. Nataka nizungumze kidogo malengo ya kumsifu Mungu. Kwa nini tunamsifu Mungu? Jambo la kwanza, lengo la kwanza ni kuongeza kina juu ya uelewa kuhusiana na kusifu na kuabudu. Ni kuongeza kina juu ya uelewa kuhusiana na sifa na kuabudu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kumsifu Mungu ni kuongeza kina juu ya uelewa na kuhusiana sifa na kuabudu pamoja na shukrani. Yaani hivi vitu vitatu lazima uelewe. Kuna shukrani, kuna sifa, kuna kuabudu. Jambo la pili, kufunua ile hekima ya nyakati za mwisho iliyomo katika sifa, shukrani na kuabudu. Kufunua ile hekima ya nyakati za mwisho iliyomo katika sifa, kuabudu na shukrani. Ukiangalia wakati Mungu anaumba mwanadamu, Mungu wakati anamuumba mtu au anamuumba mwanadamu, alitaka mtu akae katika uwepo wake. Ndio maana akatengeneza kuna kitu kinaitwa bustani ya Eden. Eden ni mahali penye uwepo wa Mungu ambapo Adamu alikaa. Kwa hiyo mtazamo na maono ya Mungu juu ya mtu ilikuwa huyu mtu atembee na uwepo wa Mungu siku zote za maisha yake. Na ndio maana shetani alikuwa Eden, lakini alikuwa hana nguvu juu ya Adamu, kwa sababu Adamu alitembea kwenye uwepo wa Mungu. Shetani alikuwa chini ya nyayo zake. Kwa hiyo lazima ujue Kwamba Mungu, ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 inazungumza, Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatiishe, mkatawale na nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu ambaye Mungu alimfanya, alimpa mamlaka ya kutawala kwenye hii dunia. Alafu ukisoma Mwanzo 2:7, wakati Mungu akatengeneza bustani pande wa mashariki ikaitwa Eden. Alafu Biblia inazungumza kwamba mtu hakuumbwa ndani ya bustani, ila mtu aliumbwa nje ya bustani. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Anasema Bwana Mungu akamtoa yule mtu akamleta kwenye bustani ya Eden, akampa maelekezo kwa habari ya nini anatakiwa afanye kwenye bustani. Wakati anampa maelekezo, Biblia inazungumza mahali ambapo Mungu aliweka bustani ndipo mahali ambapo kulikuwa na uwepo wa Mungu. Na ndio maana Biblia inazungumza wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anashuka na kuja kuzungumza na Adamu. Maana yake kuna kitu kwa kinamfanya Mungu kushuka. Kilichokuwa kinamfanya Mungu kushuka kuzungumza na Adamu ni kwa sababu mahali pale ambapo Mungu alipatengeneza palibeba uwepo wake. Ndio maana Adamu alipovuruga, Biblia inasema akamfukuza kwenye ile bustani, akampeleka kwenye mahali ambapo kwenye mahali alipomtoa. Alipompeleka, Biblia inasema akaeka kerubi akiwa anazunguka na upanga ili Adamu asiweze kurudi mahali pale. Na tunaona communication kati ya Mungu na mwanadamu inapotea. Hakuna tena mawasiliano kati ya mtu na mwanadamu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo palikuwa ni mahali penye uwepo wa Mungu, Adamu ameondoka. Ndio maana Mungu aliposhuka anasema Adamu uko wapi? Maana kuna mahali Adamu alikuwa anapatikana, walikuwa wanaonana. Adamu alitoka kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake Adamu aliubeba uwepo wa Mungu. Hivi tunaelewana vizuri wapendwa? Haya, haleluya. Dhambi ilipoingia kuna kitu kikaondoka kwenye bustani. Kuna mambo yakaondoka, kuna vitu vikageuka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa habari kwamba ule uwepo wa Mungu kwenye bustani ikaondoka. Nisomee Zaburi 22 mstari wa 3. Zaburi 22 mstari wake wa 3. Bado hujafika?
Zaburi mlango wa 22 mstari wa 3 nao unasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Aha. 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 Na wewe
U mtakatifu.
u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa hiyo sifa zinamketisha Mungu. Yeye ni mtakatifu, anakaa kwenye sifa za nani? Juu ya sifa za nani? Za Israeli. Eti tunaelewana wapendwa? Haleluya. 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 Nini maana ya nguvu? Nimesema kuelewa nguvu ya sifa. Nini maana ya nguvu? Nguvu ni uwezo wa kufanya kitu au jambo. Tunapozungumza nguvu, ni uwezo wa kufanya kitu au jambo. Wa kufanya kitu au jambo. Nini maana ya sifa? Sifa ni kuzilisha Ile namna ya kuwa umemkubali yeye unayemsifu. Sifa ni kudhihirisha ile namna ya kuwa umemkubali yeye na kumsifu yeye unaye msifu. Hiyo nini maana nini? Sifa ya kwanza. Jambo la pili, sifa ni kutoa pendekezo au kumsemea mtu mambo mazuri au kumpongeza. Kutoa pendekezo au kumsemea mtu mambo mazuri au kupongeza. Kwa hiyo ukipata uelewa wa kujua nini maana ya sifa, hautakaa kimya kwa habari ya kumsifu Mungu. Watu wengi wanasema tumsifu Mungu, tumsifu Mungu, lakini watu wengi hawana uelewa nini, kwa nini namsifu Mungu? Kwa nini natakiwa nimsifu Mungu? Kwa nini natakiwa niwe maisha ya sifa? Kwa sababu usipokuwa na huo uelewa unaweza kuchukuliwa ni kitu kidogo sana. Sikiliza, kama mwanadamu ili akuweze kukupa promotion, ili akuinue, ili awe karibu na ndio maana unajikuta kuna watu wanaitwa wapambe. Wapambe wanafanikiwa kwa sababu wapambe kazi yao kupeleka sifa, hata kama sio za kweli, hata kama huyo mtu hastahili, lakini kwa sababu wanajua huyu jamaa ni mtu anayependa sifa, anapomsifia, nataka nikwambie huyu jamaa anakuwa karibu na yeye. Anamuuliza, una kiwanja? Sina kiwanja. Nitakununulia kiwanja. Umejenga? Sijajenga. Nitakujengea. Nini? Kwa sababu ya sifa. Kama mwanadamu unaweza ukamsifu na akakupa akakupa kitu kwenye maisha yake, yani hata kile ambacho alikuwa hataki kukupa kwa sababu ya kumsifia anakupa. Ndio maana Biblia inazungumza, ukitaka sifa msifie mfalme. Yaani hata Mungu mwenyewe anajua. Ndio maana anasema usicheze na mfalme. Ile ukitaka kuishi naye vizuri mfalme, wewe msifie. Sasa yani hakuna kama wewe. Yaani ndio maana unajua wapambe wana uzuri wao na ubaya wao. Ndio maana wapambe wanaweza wakamuingiza. Unajua, sikiza. Kuna mtu unakutana naye afu unaambia bwana vipi? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, nisikia ushuhuda wake mmoja Nigeria. Yaani kuna mtumishi anataka kuonana naye, lakini hawa jamaa wagumu kwenda, yani waliomzunguka mtumishi yani ni kazi kwenda kumuona. Jamaa akaja na burungutu la makaratasi. Alafu akaweka hela huku huku akazifunga kwamba I have a seed, I have a seed, yani nina mbegu. I want to see man of God. Jamaa alivyoangalia hela akasema go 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 go. Alipoingia kwenye ofisi akasema, mtumishi wa Mungu naomba unisamehe. Akamwambia sana nimedanganya watu wako. Nimetafuta kukuona zaidi ya miezi 6 sikuoni. Sasa nilichofanya ikabidi nitumie ujanja. Anasema nimekuja hivi, si unaona hivi? Alicheka akasema hii, akatoa juu hela, chini hela, na huku hela, huku hela. Lakini katikati ni makaratasi. Jamaa alijua kabisa kama milioni 3 au milioni 4 na hela. Wakajua huyu jamaa na hela, nenda nenda nenda, go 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 go. Akasema bwana, jamaa alicheka. Yaani unajua mtumishi wa Mungu yule alicheka. Akamwambia unasemaje? Akasema wewe mimi nimekuja nina shida 1 2 3 4 5. Jamaa akamhudumia na akampa na hela. Yaani yeye ambaye alitakiwa apewe hela akatoa hela kwa yule mtumishi. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa wapendwa? Sikiliza. Wewe ukitaka kuona wewe msifie tu hata mzazi wako. Si baba, wewe asa. Yaani baba yani wewe. Na kwa yani kwa kweli najisikia vizuri sana baba yangu. Yaani baba mambo yako 1 2 3 4. Nataka nikwambie hata kaenda mjini alikuwa hana mpango wa kununulia kiatu atakununulia. Nini sifa? Haleluya. Haleluya. Kama mwanadamu unaweza ukamteka ufahamu wake, ukachukua moyo wake kwa sababu tu ya maneno ya kumsifu akajisikia vizuri, Mungu ni zaidi. Haleluya. Ndio maana lazima tuwe na uelewa kwa nini tunamsifu Mungu. Kwa sababu kama huna uelewa kwa nini unamsifu Mungu, unaweza kuchukulia ni kitu kidogo sana. Nataka nikwambie kwenye maisha ya kibinadamu kuna watu leo wamefanikiwa sio kwa sababu wamesoma, sio kwa sababu wana ujuzi, ni kwa sababu ni wapambe wa kuwasifia watu. Yaani kuna mtu anajisikia tu vizuri kukaa naye, anajisikia vizuri. Nakumbuka mdogo wangu alinipa story moja hivi.
Kuna wazee fulani hivi matajiri. Sasa wakawa wamekutana nao, walikuwa Arusha, wakakutana nao club, yeye na rafiki yake. Sasa wamekaa, akasema unajua wale wazee wana hela, ila changamoto wale wazee wanapenda ujiko. Sasa anamwambia yule rafiki yake, yeye na rafiki zake anamfahamu. Sasa huyu jamaa ni mtu mmoja hatari sana katika kuwa, yani ile kuwainua inua watu, yani ana uwezo wa kumsifia mtu hata kama amemwona siku ya kwanza tu, yeye mpe tu taarifa zake kidogo tu, bwana yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Basi akasema twenzetu, wakaenda. Kufika pale akaongea, akamsalimia, akawasalimia wale wazee wamekaa wanakunywa tu na tata. Sasa yeye akamwambia bwana, rafiki yangu fulani fulani. Basi yule jamaa akaanza. Sasa wewe ukishatambulishwa niache. Yule jamaa akaanza. Of course anamfahamu yule mzee, yule hakuwa hajawahi kukutana naye. Akasifu mzee, akasifu, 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 akamwambia Lichi, mmekaa kwa meza gani? Anasema meza ile. Nakwambia walikunywa. Akatoa na milioni. Sema kesho mje nyumbani, kesho, kesho. Nini? Sifa. Haleluya. Ndio maana lazima kama sikiza, kama kibinadamu tuna uwezo wa kumteka moyo wa mtu kwa sababu ya kumsifu, kwa sababu ya kumsifia. Unaeleza mambo yake mazuri, kwa sababu sifa ni mahali ambapo unaeleza vitu vya mtu vizuri. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Nikiangalia mashariki sijaona, nikiangalia magharibi sijaona, nikiangalia mbingu ni kazi za mikono yako, nikiangalia nchi ni kazi za mikono yako. Yaani kuna namna wanamtengenezea mzee wa siku. Yaani inafika mahali mzee wa siku anasimama mwenyewe, anajiuliza huyo ni nani anayezungumza habari zangu? Huyo ni nani anayenisifia? Nataka nikwambie, anajua kabisa huyu mwanangu pamoja na safari, anauliza malaika, huyu anahitaji nini? Anasema bwana, huyu hana mtoto, peleka. Haleluya. Haleluya. Ndio lazima, unajua sikiza, lazima tuwe na hiyo mioyo. Yaani ukiwa na moyo wa sifa, nataka nikwambie kuna mtu anaitwa Daudi. Hiyo habari nyingine. Wewe fikie mchezo kuua simba, kuua dubu. Sio mchezo. Lakini mtu ambaye alijaa sifa. Ukiangalia zile Zaburi, unaona ni mtu ambaye amejaa nini? Sifa. Sikiza, kuna tofauti ya mtu aliyejaa sifa na kuna tofauti mwenye manunguniko. Ukiona mtu ana manunguniko na malalamiko, huyu hana sifa ndani yake. Watu waliojaa sifa, haijalishi anapita kwenye njaa, haijalishi anapita jangwani, lakini bado anamwona kwamba Mungu anaweza, hata mahali hapa anapopita anaweza kunivusha. Watu waliobeba sifa. Ngoja niwaambie wapendwa, unajua kwenye maisha ndio maana nasema lazima uwe mtu mzuri. Soma Biblia pendwa. Biblia kuna watu, Biblia ni maisha ya watu. Yaani tunawasoma watu ambao walifanikiwa kutembea na Mungu na kuna watu walishindwa kutembea na Mungu. Sisi tunajifunza. Ndio maana kwenye kitabu cha Korinto Paulo anazungumza mambo yale ambayo tunayaona leo ambao baba zetu walipita, anasema ni ya kutufundisha sisi, ni ya kutuonya sisi. Hawa jamaa walishindwa kuingia katika nchi ya maziwa na asali ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo maana yake kilichowafanya waifie jangwani kwa sababu ya kutokuwa na imani na Mungu. Kwa hiyo maana yake na mimi lazima, haijalishi ninapita jangwani, kumbe kinachonifanya niingie kwenye nchi ya maziwa na asali, mimi niendelee kumwamini Mungu. Haijalishi ninashushiwa mana siku ya kwanza, ninakula mana siku ya pili, ninakula mana mwezi, lakini mimi nisimame katika imani nikiwa muamini Mungu, lazima niingie kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa sababu jangwani sio kwangu, jangwani ni njia. Sasa wale wanamwambia Musa, umetuleta jangwani tufe na njaa. Musa akasema, sikiza wapendwa, hamjaelewa. Mungu amesema mnakwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Jangwa ni njia kuwapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Sijawaleta jangwani mfe na njaa, ila mimi nimewaleta jangwani ni njia. Kama hauelewi, mtu ambaye moyo wake haujajaa sifa, nataka nikwambie, anafika mahali anakata tamaa, anachoka. Ndio maana kuna watu wengi wanaochoka na kukata tamaa ni watu ambao hawana sifa ndani ya mioyo yao. Haleluya. Haleluya. Tunamhitaji huyu Yesu, tutembee naye. Yaani mnapigwa na mvua, mnapigwa na jua, bado Mungu ni mwema. Watu wanashangaa, watu hawana akili, wamekaa chini ya mwembe, wanapigwa na vumbi, wanapigwa na mvua, lakini nyewe mnajua kwa sababu mmebeba sifa. Siku inaposhushwa gorofa, watu wanashangaa, wale waliokaa kwenye mwembe leo wanachomoka kwenye gorofa. Haleluya. Ndio maana lazima uwe na sifa ndani ya moyo wako. Unajua sifa sio kuimba. Ni zaidi ya kuimba. Sifa ni maneno mazuri unampelekea baba yako, unampelekea mfalme wako, unampelekea mpenzi wako.
Wewe angalia mwanamke anayejua kabisa mume wangu huyu mtata kutoa hela. Kuna siku anasifiwa jamaa mpaka sasa twende basi, twende shopping, twende shopping. Yaani twende shopping mpenzi wangu, twende shopping. Mwenyewe anatoka. Fanya mchezo. Anasifiwa ne? Yani wewe. Wewe kweli wewe gentleman, wewe sio wa kawaida. Sijaona kama wengine wote naona kama wadada. Wewe ndo mwanamume pekee. Jamaa. Yaani hata kama zilijificha zitatoka. Haleluya. Ndio maana lazima wanawake lazima uwe na akili. Mwanamke mwenye hekima anafanyaje? Anajenga. Hekima moja hapo lazima uwe na sifa kumsifia mmeo. Wewe unajifanya kauzu. Naye kauzu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Jambo jingine tunazungumza kwa habari ya sifa. Sifa ni kutukuza kwa kuimba. Kwa kuna ile hali ya kumwimbia Mungu. Ndio maana nasema kuna kipindi cha nini? Cha kusifu. Kwa hiyo unamtukuza. Kutukuza maana yake ni kumuinua. Kwa hiyo tunakwenda kumsifu Mungu maana yake tunamuinua yeye. Anasema yeye aketie nini kwenye sifa za nani? Za Israeli. Kwa hiyo tunaposifu, ndio maana unajua sikiza, mimi nashangaa sana waimbaji. Yaani waimbaji mabidi muwe kama, yaani unajua unaposimama kwenye madhabahu kama mwimbaji lazima akili yako moja iondoke. Kile unapoingia hapa anaanza kuleta staff. Sasa ukileta staff na mimi naleta staff. Kuna waimbaji wamedata, yani wanakuimbia mpaka unaanza unachanganyikiwa. Yaani wanajua maana ya kumsifu na kumtukuza nani? Mungu. Mimi naenda South Africa. Naenda kwenye kanisa la Wakongomani. Nikajua kabisa kumbe nilipotoka mimi sijawahi kucheza. Wakongomani wanaume wanacheza, yani wale wanaoimba kusifu na kumwabudu Mungu wanavaa kanga. Unasema nakata kiuno kiuno na kiona yeye yuko kwenye sifa mbele za baba yake. Unasema anakata kiuno kiuno anakijua wewe. Yeye yuko kwenye sifa. Ndio maana Mikali alipata nini? Alipata ugumba. Mwanamke pekee kwenye Biblia ambaye ameondoka bila kuzaa anaitwa Mikali. Mke wa nani? Mke wa nani? Wa Mfalme Daudi, kwa sababu baba yake hana maisha ya sifa. Sauli alikuwa ni mfalme, yani yeye mtawala, anaangalia tu. Hajawahi kucheza yule jamaa. Kwa watoto wanaiga kwa baba yao. Hawajawahi kumwona baba yao anacheza. Sasa Daudi kwa sababu yeye tangu ujana wake anacheza huko akiwa anachunga, anapiga. Ndio maana jamaa alipopagawa na mapepo ilibidi aitwe Daudi, mtaalamu wa kupiga kinubi. Jamaa pepo anapiga. Sasa watu wawili tofauti, mmoja anajua kumsifu Mungu, mmoja hajui kumsifu Mungu mpaka apigiwe. Alafu anayecheza sio yeye, pepo alienda nake ndio anayecheza. Alafu akitoka anaona katika hali ya ufalme. Nini hapa? Sasa mzee Daudi huyu anakimbia sasa. Huyu jamaa sijakaniua. Ndio maana Daudi wakati analichukua sanduku lililokuwa kwa Obed-Edom. Kwa sababu Daudi unajua alikwenda kichwa kichwa, maana akashika Filisti ameleta sanduku kwa ng'ombe. Naye akatumia gari. Uza kafa. Daudi akamwogopa Jehova, akasema alisije hii Yerusalemu, akalipeleka huko. Miezi mitatu anapata taarifa, bwana sanduku la agano liko kwa Obed-Edom. Jamaa anachanua. Maisha yake safi. Neema kubwa. Daudi ilibidi aingie kwenye Torati. Hivi nilikuwa nachukuliwaje sanduku la agano? Anasema kumbe makuhani ndio walikuwa wanalibeba. Walikuwa wanalibebaje? Walisema ajitakase. Akawaandaa. Unaambia kila baada ya hatua sita Daudi alimjengea Bwana madhabahu, akatoa sadaka. Kila baada ya hatua sita. Soma vizuri. Kwa Daudi alichinja ng'ombe wengi wasiokuwa na idadi. Walipofika Yerusalemu, mahali ambapo anataka kwenda, alicheza Mikali akamwangalia juu ya gorofa. Mfalme mzima huna haya. Akasema nilikuwa mbele za Bwana. Wewe unaona nilikuwa mbele ya wafanyakazi wangu, mimi nilikuwa mbele za nani? Angalia mtu anayejua sifa. Nilikuwa mbele za nani? Ndio maana tunapocheza usimwangalie mtu. Wewe cheza, hata kama unapiga sarakasi piga, kwa sababu uko mbele za baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Haleluya. Unajua ukimwona mtu anaanza sasa kiuno anakata anakata, wewe ujue kabisa uko mwilini wewe. Unaanza kuona kiuno kwenye sifa ya Bwana.
Sasa kwa dunia naona nini huko? Hapa hakuna kiuno. Hapa watu wanamsifu nani? Bwana. Na kuna watu wamejaliwa. Mimi kwenda South nikasema kweli sio mchezo. Huko tumetahiriwa, mnafanya tohara ya moyoni. Yaani unajua inafika mahali inabidi leo anze kucheza kama wao. Yaani jamaa, kwa mara ya kwanza nimeona sifa masaa matatu non stop. Yaani wingu linashuka namna hii. Nikasema aisee, kumbe Tanzania bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanatoka, yani watu wamehudumiwa. Unajua sikiza, tukikaa vizuri kwenye eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu, yani kabla ya neno Mungu alishatuhudumia. Na ndio maana sifa ikikaa vizuri, yani watu wanaongoza sifa na kuabudu wakiwa vizuri na Jehova, wakafanana na yeye aliye mtakatifu, alafu akamuinua Jehova. Ndio maana unapokuja, unajua sikiza, waimbaji wengi wanakuja tu wanakumbuka leo sifa. Yaani toka Jumamosi hajajiandaa mpaka Jumapili. Leo sifa, leo sifa. Hajaomba haja nini? Yaani lazima uandae. Kwa sababu gani? Kuna watu wanakuja, watu wamechoka. Yaani kuna mtu ameumizwa nyumbani kwake, kuna mtu ameumizwa kazini kwake, kuna mtu amekata tamaa, kuna mtu amechoka. Kwa hiyo maana wanapokuja mahali hapa lazima wakutane na yeye anayeketi kwenye sifa za Israeli. Lazima wakutane na Jehova. Ndio maana praise ikikaa vizuri, nataka nikwambie kuna watu wanahudumia kabla ya neno halijaingia. Kwa sababu wao ndio wanaotifua udongo, alafu mpanzi mtumishi wa Mungu anakuja anapanda mbegu. Haleluya. Ndio maana ni eneo nyeti sana. Ndio maana kanisa lazima tujue. Yaani inapokuja sifa, sikiza, kuna vitu Mungu anaachilia uponyaji. Mungu anafungua tu kwa sababu ya kusifu na kuabudu. Haleluya. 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 Amen, wapendwa. Tunapozungumza kwa habari ya sifa, sifa haina kijana, sifa haina mzee. Sifa, sikiliza, kwa Mungu sisi wote ni watoto. Hata kama wewe umeokoka, labda wewe ni rais, waziri mkuu, lakini unapokuja kwenye nyumba ya Bwana wewe ni mtoto. Ndio maana Kakobe alipokwenda Burundi alishangaa sana alipoona Nkurunziza yule marehemu aliyekufa, rais wa Burundi, anagaragara kwenye vumbi, akasema sijai kuiona kitu. President alipoingia kwenye lango la ile kanisa, yeye ni mtoto wa Bwana Yesu. Hakuna kwa habari wewe ni mfalme, hakuna kwa habari wewe rais. Kama Daudi alicheza mbele za Bwana, hata rais anaweza akacheza mbele za Bwana. Haleluya. Hakuna heshima mbele za baba yako. Ukiona mtoto ana heshima mbele ya baba yake, basi huyo sio mtoto. Ndio maana mtoto anaweza akatoka kwa baba yake, anakuja amevua nguo, baba, baba, yaani yeye sio, kwa sababu mtoto kwa baba, wanasema mtoto kwa wazazi hakui. Haleluya. Haleluya. Hii tunaona wapendwa. Hasa unakuja kama mtu mzima kwa baba yako. Mafahali wawili wakae zizi moja. Baba, sisi tunapokwenda kwa baba sisi ni watoto. Haijalishi wewe ni cheo kiasi gani. Na ndio maana kuna vitu watu hawavioni kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Wanakwenda kwa Mungu kama ni waheshimiwa. Kwa Mungu hakuna waheshimiwa mpendwa. Kama Daudi alikwenda kwa Mungu kama mtoto wa Jehova, akacheza mpaka Mikali akashangaa, akamwambia, akamsahau, akasema Karianda mama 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 rokorianda mama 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 rikariando mama mama mama.
Karabababosha, inua mikono juu, anza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akusaidie. Huwezi kufikia viwango kama unaopakwa Roho wa Mungu. Biblia inasema Warumi 8, hatujui kuomba ipasavyo, hatujui kumsifu Yahweh ipasavyo. Haya ni majira nyakati za mwisho ambao Bwana anataka kumimina Roho wake ndani ya mwili wa Kristo. Namna gani ya kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Mwambie Bwana jioni ya leo, nimejifunza mambo mengi, lakini yewe Yesu, siku ya leo Ijumaa na siku ya kesho Jumamosi na siku ya Jumapili ambaye inakuwa tofauti. Ewe Bwana, kuna nyakati kwa watumishi wa Bwana wakamwomba Mungu, wakasema wapange wana wa Asafu, walivyomsifia Bwana, walivyomwinua Bwana katika kiti cha enzi, Mungu akaweka ya roho ya ofisi yao. Mungu akamaliza wale maadui wote kwa sababu walimsifu Bwana. Oh.